Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibuni hapa kwenye zoezi hili la tambiko takatifu. Tuko kwenye kingdom ya Bwibwi mkoani Dodoma. Naona wafalme wote hawa unaingia, hawa wote ni kings, ma queens, machief. Tuko hapa makao makuu ya Bwibwi, kazi inaanza. Na vya ngoma tunakuja kutumbuiza, tunafanya sala maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mzima na kumuomba pia ili yale yote ambayo waonaji wameona yaepuke, nchi iwe salama, nchi iwe nzuri, watu wawe salama, wawe na afya njema. Kwa hiyo ndio ishara kubwa ya neema inayokuja Tanzania, Afrika. United Kingdoms of Africa ndio kazi tunafanya, muungano wa falme za Afrika.
Kitakachofuata salamu. Baada ya salamu tambiko litaanza. Baada ya kumaliza tambiko, tutaruhusu kupiga ngoma kila kikundi kwa dakika tatu tatu, alafu kisha tutaendelea. Asanteni sana. Chifu, karibu.
Ambao wameshaunga mkono ufalme huu wa Chifu Chihoma. Na hapa tumekutana, nafikiri sisi ni umoja wa machifu Jitambue Afrika, yaani ni Afrika nzima. Tulioko hapa mbele ndio viongozi wa umoja wa machifu Afrika. Kuna umoja wa machifu mwingine unaitwa UMT. Huu ni umoja wa machifu Jitambue Afrika. Mimi niliyoko hapa, labda kwa utambulisho mfupi, ndio mlezi wa machifu wa Afrika nzima na ndiyo makao makuu ya umoja huo wa machifu eneo la Bwibwi. Sasa watakapofuata ni kila chifu atajitambulisha alikotoka kuja kushiriki ibada hii ya leo ya kimila matambiko au Chibwanga. Asanteni.
Ane kuchemwa Jumani Kasturi Mkweso Magomola, ni msaidizi wa chifu, natoka sehemu ya Kintingu Kitala, kaya Manyoni.
Asante Kintinku huyo. Karibu.
Wenyu. Asante sana. Nemchemwa Samueli Mwalimu Ngwengwe, chifu msaidizi Uhelela, wilaya Bahi.
Asante.
Asante sana.
Huyo ni chifu wa Ruhelela huko Bahi.
Wanzuko wenyu ane mchemwa Mtembezi Chidumka, chifu wa wilaya ya Manyoni, kumpelo hiyo kuko na ni Mnyabwibwi safi.
Asante chifu wa Manyoni huyo. Anayefuata
Ukwenyi wale wengine jamani, habari ya asubuhi.
Ukwa.
Mimi kwa jina naitwa Andrea Msepa Machenje kutoka wilaya ya Bahi, ni chifu wa wilaya ya Bahi. Sisi bwana, ni miaka mingi huwa tunakuja kushirikiana na mwenzetu huku chifu wa huku Lazaro Chihoma. Mara nyingi huwa tunakuja sisi kutambika hapa. Mimi ni Mnyanzaga safi, huwa tunakuja kutambika hapa nani hapa Bwibwi hapa kwenye kisima. Asanteni sana.
Asante.
Mbukwenu.
Ukwa.
Mimi ni Muha jamani, msije mkasahau Mgogo tayari. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, na pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, ikiwa makao makuu ya Falme za Afrika ni hapa hapa Bwibwi. Kuna wengine hawajaelewa, lakini ni kweli kabisa hapa ndio makao makuu na kuna mipango mikakati ambayo inaendelea. Kama katibu mkuu, nadhani tukiendelea kujulishana na tumekuwa tukifanya pamoja pia matambiko hapa. Lakini kwa habari ya ninakotokea, mimi natokea Kigoma, sehemu ya Manyongo. Asanteni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Jairus Adam Chihoma, ni chifu niliyowapishwa mwaka jana. Asanteni.
Asante.
Mbukwenyu, mimi ni Mfalme Dr. Prince Katega wa pili, ni mwenyekiti wa Muungano wa Falme za Afrika. Nyumbani ni Kagera, Bukoba. Kwa hiyo hapa ndio makao makuu yetu ya, tuna lugha nyingine tunasema ni United Kingdoms of Africa. Naomba turudie, United Kingdoms of Africa. Afrika oye! Queen Hangaya Samia oye!
Wanye Dodoma mbukwenyi! Wanye Dodoma mbukwenyi! Sijasikia sauti ya wana Dodoma. Dodoma muko hai hoi! Wagogo muko hai hoi! Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Charles Matias Maguni wa Maguni, mkazi wa Nzuguni, kata ya Nzuguni, mtaa wa Nzuguni B. Mimi ni chifu msaidizi wa Lazaro Matuma Chihoma, himaya yetu Bwibwi. Tunaita Wanyanzaga, Wanyesima, Wanyabwibwi, Wanyeyoyo, Wanyeguluwi, nechinyau chao chimakisejele, nechikambaku chao chimachiwanda mboji. Sisi ndo uji himaya yetu Bwibwi. Wanyanzaga hawa ni watu ambao ni wengi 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 mno. Ni sana Wasukuma kule Unyamwezini, kuna Wanyantuzu, kuna sijui kina nani, lakini wote wanaitwa nini? Wasukuma, ila wana matabaka yao. Na sisi tunaposema kwamba Wanyanzaga, Wanyesima, Wanyabwibwi, tabaka letu na chimbuko letu na himaya yetu Bwibwi. Kila tarehe 15 mwezi wa 6 lazima tuje tudumishe mila na desturi za Mtanzania. Nasema ndugu zangu ambao wageni, tunawakaribisheni sana vikundi mbalimbali, ndugu zetu mliotoka mbali. Sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Tunasema karibuni sana, tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika hatua zote. Mkipata himaya zenu kama kawaida tunashirikiana kila sehemu na kila idara na kila mkoa. Tuko pamoja. Sisi tuko moja wa Afrika Tanzania. Asanteni sana. Karibuni wageni.
Asante.
Mbukwenyi. Kwa jina naitwa Hadija Isa Chongo, ni kutoka Tangawe. Mbukwenyi. Mimi kwa jina naitwa Pendo
Sila, msaidizi wa Chifu Lazaro Chihoma.
Mbukwenyi. Mimi naitwa Chifu Mtwale Isambe Lugali Buliho Lugachu. Natoka Kigoma, himaya ya Buha, Elujuu, Kasulu, Kigoma. Kila mwaka nashiriki ibada hizi za kimila. Lakini pia mimi ndo katibu wa umoja wa machifu na wazee wa kimila mkoa wa Kigoma.
Ale koko Mpelembi winano mwanago Motyani. Motyani nagwe winano wiyago Ntisi. Ntisi nayo kalela Bachihoma Bachilinkumba.
Ngayoni wa mama amudumanjile kambi malale zije mjomba wanene ina na wayenyu venji sana wamatika ngayoni vayago kuko valejale vankakanza baha chikutang'anilaga mkungwe umwa uleka nyenye nase duyu anevyono mwaundechela baho lulo mwaka wa 64 che kigogo chikutya mwaka wa 64 sechikanza nkuza nene nkusimikwa baha nkumbika aha sichinaleka anje vantajira mugati kali munana so bahadu alumba bakwakutyane nidiye bana lukwale kumbe nendindimie habakoko singusaka mtajenyi asuma baba ne bayago wose mama yo mbuchile yuyo baho hampero nayo nkalibita mpere nayo yageze jimbi huu yena wafwele wayagwe yena wanduguze vandejembi bali baho wambochela ina mbuga nyinji valenguji vandiani yo mbuga yako hii wamanyumba kambi malale ne bayago wose vandoje vasungula mwagona baha matuzi jimbi uchaleta ntondo wono mwamwezaga nyenye miaka yose kona chazawa kabyanza luchikuleta ujimbi wononye simwauleka ugwana aluchaleta uu ase chizalomba nyenye china mutemi wetu yakuchemwa hangaya yo yatemile muisi yiyi nayo chikwenda mtima wakwe mkaugolose yaunje muwoko mbuli zizi zono chikulira hano hondo msiku inji chechili hamonga naye na baha eneo hili lyenecho lya bwibwi kwa baha hetu Tanzania mwene yomubahawe machifu chili magulu gakwe yonononga nitya lunji yaliyegazika yakutya lunji kudoma haiho ne Dodoma ho baha yontang'anililo.
Wache kazi. Hapo ndio chief.
Huyo alimkataa, walikubaliana na huyo.
Asante, zoezi linaendelea. Waandishi wa habari, kilichotukua kinatuchelewesha hapa, tulikuwa tunasubiri kumuona mbuzi kwanza akitikisika, ndio tambiko linakuwa limepokelewa.
Haya, chukueni hao kondoo mchinje hapo pembeni.
Ya hapa tuko Bwibwi, tuko Dodoma. Hapa ndio makao makuu ya United Kingdoms of Africa, yani muungano wa falme za Afrika. Leo ni siku maalum sana, tarehe 15 mwezi wa 6 ya kila mwaka huwa tunakuja hapa kufanya ibada maalum sana. Inaitwa tambiko, ndio neno maarufu. Kwa hivyo hapa lazima tuenzi mila yetu, utamaduni wetu, jadi yetu, mambo aliyofanya bibi na babu zetu na babu wa mabibi na bibi wa babu, lazima yaendelezwe, na sisi tunaendeleza na tunahimiza watu wote. Wewe unayenisikia, uliza sisi kwetu wapi tulikuwa tunafanyia tambiko. Lazima uende nyumbani japo mara moja kwa mwaka ukafanya mambo haya, ni muhimu sana. Sio watu wanasema oh, Mungu hapendi. Mungu anapenda sana, na ndio maana Mungu hakuwatuachisha miaka yote hiyo. Walipokuja tu wazungu kidogo wakaleta leta shida, ila tunamsifu sana rais wetu Hangaya Samia ambaye pia ni chifu, mimi namuita queen, ambaye ndio queen mkuu wa makings na maqueens wa Tanzania. Kwa hivyo na yeye ni mwenzetu kwa sababu na Tanzania iko Afrika. Kwa hivyo tunafurahi sana kazi anayoifanya na kuhimiza sana wewe unanisikiliza, uliza majina ya bibi na babu zako, wafahamu, ili katika sala zako unawataja, sio mnataja tu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nao ni mababu wa watu wengine. Ni muhimu sana jambo hili. Mnaona hapa shughuli inaendelea vizuri, vikundi vingi sana vya ngoma vinatumbuiza. Ni jambo zuri sana, na wako machifu wengi sana wamekuja hapa ili tujumuike kutoka sehemu mbalimbali, na ndio maana tunaendelea kutembea. Wiki iliyopita, wiki tatu zilizopita, kama unafuatilia, tulikwenda Afrika Kusini tukakutana na wafalme wengi waliotoka Ghana, Nigeria, Zimbabwe na kuna mmoja ametoka kwenye diaspora pia, yani Waafrika ambao walijikuta wako Ulaya, wako Marekani, nao wanaendeleza mila. Kwa hiyo tulikuwa na queen kutoka Italia, tulikuwa na queen kutoka Uingereza. Ya, ni Waafrika wenzetu ambao walijikuta wako kule, nao wanaendeleza. Kwa hiyo wote tulikwenda kujumuika. Na wiki ijayo kama unafuatilia clip itakayofuata, tutakwenda Nigeria, tutakwenda Benin, ya, tutakwenda Ghana. Tunaenda kazi, tuendeleze kazi hii hii, tuwatie moyo na wenzetu, na wao tuwaalike, tuone shughuli zao wanazofanya, tutakuletea habari. Kwa hiyo endelea kufaidi kuona mambo haya. Tumeshafanya tambiko pale, sasa hivi kondoo wawili wamechinjwa tayari, ya. Kwa hivyo nyama italetwa pale kwenye kaburi hapo. Kazi inaendelea na sisi lazima tushiriki kula. Pombe ya asili, watu wanakunywa kidogo, nyingine inamwagwa pale. Kwa hivyo nakukaribisha jiunge nasi, liwe jeshi kubwa la watu waliojitambua, tufanye mambo haya. Kwa hivyo tunaendelea namna hiyo. Karibu. Naomba kupita kidogo. Ngoma ndo hiyo, watu wanatumbuiza, mnaona. Safi sana. Na hii tunakunywa kidogo.